Roho zinazonizuia kumtumikia Mungu nazinyamazisha. Simamisha kila roho inayotaabisha maisha yako.
Jina naitwa Halidi Moshe, katibu wa CCM kata ya Sinza. Karibu ndugu katibu wa jumuiya ya UWT kata, tuendelee na utaratibu, kukaribisha mwenyekiti wako.
Asante mwenyekiti katibu wangu. Basi moja kwa moja maiki hii naipeleka kwa mwenyekiti wa UWT. Karibu mwenyekiti, ukaribishe mgeni wetu. Fungua.
Kina mama oye! Sinza hoi hai! Kina mama mko wapi? Namase, namase, nawataka uwanjani. Jambo ni kina mama mko wapi? Namase, namase, nawataka uwanjani. Baba mko wapi? Nawataka uwanjani. Sinza A mko wapi? Nawataka uwanjani. Sinza B mko wapi? Nawataka uwanjani. Sinza EC mko wapi? Nawataka uwanjani. Sinza D mko wapi? Nawataka uwanjani. Sinza E mko wapi? Nawataka uwanjani. Na DJ mko wapi? Nawataka uwanjani. Ndugu mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, wifi yangu Titina, ndugu wajumbe wa kamati ya utekelezaji, mabosi wangu wote kwa majina na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nimehemewa na mahaba mliotuonyesha kwa siku ya leo kwa Sinza kupata watu hao mwenyekiti, kwa kweli tunamshukuru Mungu sana.
Pole. Pole sana. Amen.
Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na wajumbe hao waliofika. Kumbuka leo ni Jumapili, mwenyekiti, wenzetu wa imani ya Kikristo ni siku yao. Vile vile ni siku ambayo Sinza sisi hapa ndio imekuwa Kariakoo sasa hivi tuna vibe mpaka asubuhi, baa kila nyumba. Lakini kwa neema wameweza kufika. Nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. CCM oye! Kwa hiyo machache mwenyekiti, hiki ni kikao chako na bado nitaongea baadaye, nitakazia kwenye baada ya kumaliza na kuhitimisha. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana kata ya Sinza. Mazuri chukueni nyie, mabaya mtuachie, lakini mtuvumilie.
Hamna shida.
Nawapenda sana, karibuni, na natangaza kwamba nimefungua mkutano. Asante sana.
Moja kwa moja naenda kusoma taarifa yetu ya kazi ya ndani ya miezi mitatu. Naomba usikivu wenu. Utangulizi, sensa ya watu na makazi, muundo wa jumuiya, uhai wa jumuiya ndani ya watu. Idadi ya D ni 218, wanachama wapya ni 20, waliosajili jumla ya wanachama ni 238, waliosajiliwa kielektroniki ni 51, wakereketwa ni 118. Sinza E 192, wanachama wapya ni 50, jumla ya wanachama ni 242, waliosajiliwa ni 76, wakereketwa 120. Jumla ya wakereketwa ni 598, waliosajiliwa kielektroniki jumla ni 287, jumla ya wanachama wote wa UWT kata ya Sinza ni 1127. Uhai wa jumuiya ni pamoja na ulipaji wa ada za wanachama kama ifuatavyo. Sinza A wanachama 200 waliolipa ada ni 70. Sinza B wanachama 195 waliolipa ada 74. Sinza C wanachama 254 waliolipa ada 83. Sinza D wanachama 236 waliolipa ada 65. Sinza E wanachama 242 waliolipa ada 76. Jumla waliolipa ada ni 368. Ufanyikaji wa vikao. Kuhusu vikao kwa ngazi ya matawi na kata vimeweza kufanyika kwa mujibu wa kalenda na katiba ya UWT inavyoelekeza. Vikao vya ngazi ya matawi: Sinza A kamati ya utendaji viwili, kikao cha dharura vitatu, kikao cha kawaida cha utekelezaji kimoja, jumla ni 6. Sinza B utendaji vitatu, kikao cha dharura vinne, kamati ya utekelezaji viwili, jumla viko 9. Sinza C kamati ya utendaji vinne, kamati ya dharura viwili, kamati ya utekelezaji viwili, jumla 8. Sinza D kamati ya utendaji vinne, kikao cha dharura vinne, kamati ya utekelezaji viwili, jumla 10. Sinza E kamati ya utendaji vinne, kamati ya dharura, kikao cha dharura vitatu, kamati ya kawaida ya utekelezaji viwili, jumla 9. Vikao ngazi ya kata: kamati ya utendaji kawaida kimoja, dharura viwili. Kamati ya utekelezaji kawaida viwili, dharura vitano. Baraza kawaida kimoja, dharura hakuna. Mkutano mkuu hakuna, jumla 11. Hali ya kisiasa. Vyama vya siasa vinavyofanya kazi katika kata ya Sinza ni kama ifuatavyo: Chadema, CUF, UDP, TLP, ACT Wazalendo. Aidha, hali ya kisiasa ni shwari, tunaendelea kuvunja ngome za upinzani kuanzia chaguzi za serikali za mitaa 2024 hadi uchaguzi mkuu 2025, ambapo tutahakikisha tunapata ushindi wa kishindo katika mitaa yetu yote mitano pamoja na wajumbe wake wote wa Chama cha Mapinduzi. Mafunzo na semina. Kuhusu semina elekezi, uongozi ngazi ya kata umefanya semina kwa watendaji, wenye viti katika matawi yote matano pamoja na viongozi wote wa kata kwa kumwalika Mzee Madeke kutupatia semina ya uongozi pamoja na majukumu yake kwa kila kiongozi katika nafasi yake. Hata hivyo, semina ni muhimu sana, maana tuliipata kwa muda mchache sana. Mikopo ya
Mwanamke wa leo ndiye mtunza familia, mwanamke wa leo ndiye mbunifu wa mwanamke wa leo ndiye mtunza amani, mwanamke wa leo ndiye mtunza maendeleo, mwanamke usimame kwa madawa upiganie.
Namkaribisha mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Ubungo, mama yangu Sofia Fitina. Karibu mama Sofia Fitina.
Tunamshukuru kwa sababu haya mambo kuyaandaa sio jambo dogo. Sara, Mama Mole, mama yetu, mwenyekiti wetu, Mungu akubariki sana. Jembe letu halini, hatunaga mashaka kabisa na huyu mheshimiwa. Kamati yangu ya utekelezaji, Mungu awabariki. Mjumbe wa halmashauri kuu unakuja, umekwenda vizuri sana mwanangu, Mungu akubariki. Kwa hiyo ameagiza kwamba tuendelee na mwendo huu. Mama Mole, naona katibu ametoka. Uongozi ni vikao, na vikao vyetu sisi sio vingi. Tuna vikao vya sekretarieti kila mwezi, tuna vikao vya kamati ya utekelezaji kila baada ya miezi mitatu, tuna vikao vya baraza mwezi mara moja, kwa maana kwamba kuanzia ngazi ya chini kwenye matawi mpaka taifa, mwenendo ni huo huo. Tuna mkutano mkuu mara moja kwa mwaka. Shida iko hapo? Kuna shida hapo? Lakini kwa mahudhurio haya Sinza iko tulivu, na tumshukuru Mungu. Mimi na mwenyekiti tulikuja wakati Mama Mole anashukuru, Amefanya kazi kubwa sana na kutoa semina elekezi kwa kuwaletea mtoa semina mahiri, kaka yangu Madenge. Yule mheshimiwa akikuelimisha kama hukuelewa, wewe tena unakuwa hapana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Sinza. Tuongeze wanachama kwa wingi sana. Chama ni kuongeza ule mtaji ili kizazi hiki kinasogea, kingine kinakuja. Kwa hiyo tushirikishane kwa pamoja katika majukumu na masuala ya kila siku ya uongozi wa jumuiya yetu. Lakini na mimi kama mama yenu, kama dada yenu, nitoe shukurani zangu za dhati kabisa. Naongea inatoka chini ya sakafu ya moyo wangu, haitofutika katika mawazo yangu na maisha yangu. Ni mjumbe wa kwanza wa halmashauri kuu UWT wilaya ya Ubungo. Huko kipindi kama uhai nao nitakapokuwa mwasisi, kina Samina utasema twendeni kwa mwasisi aliyekuwa mjumbe wa kwanza wakati wilaya ya Ubungo inazaliwa, yeye ndio mjumbe wa kwanza wa halmashauri kuu wa jumuiya yetu, wanakuja kunisalimia. Lakini mkaona hii haikunitosha miaka 5 na bado mama yenu niko vizuri, mmeniongeza tena kipindi hiki 22 mpaka 27. Mungu awabariki, asanteni sana, mkajaze pale mlipotoa. Mungu atutangulie katika shughuli za kila siku. Niungane na wenzangu kusema Ubungo na Sinza ni ndugu, hapa ni jirani. Kipenga tukikilia, mimi niko kwa Mama Molel. Mama Molel, mimi hapa na mwenyekiti wangu tuko karibu. Mwenzangu anavuka tu mto, mimi nikinyonga tu kijazi niko hapa. Kwa hiyo sisi tuko vizuri na kamati yetu ya utekelezaji, tutafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha 24 25 mambo yawe mazuri. Nimeshawahamasisha kuhusu uchaguzi mwakani, tujipange tena kwa ajili ya 25. Awino bado tunamhitaji, Dola bado tunahitaji, Samia Suluhu Hassan Dokta tunamhitaji zaidi. CCM oye! Sinza oye! Kina mama Shumata. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru, asanteni sana. Tuendelee kushikamana, tuendelee na udugu wetu. Mwenyekiti wangu, sasa narejesha jalada hili kwako, na imani kabisa Mheshimiwa Awino ameshajipanga vizuri, ana mengi atakayotueleza angalau kwa ufupi kuhusu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Narudia, naitwa Sofia Fitina, mjumbe wa halmashauri kuu UWT wilaya ya Ubungo. Nawapenda sana Sinza, I love you wanawake wenzangu.
CCM oye! Ng'ara Sinza ng'ara! Hapana, sijasikia leo, sielewi shida mkokoaje au jana mlikesha? CCM oye! Ng'ara Sinza ng'ara! Ng'ara UWT ng'ara! Nani kama Samia Suluhu Hassan? Mama Samia oye! Awino oye! Kitila Mkumbo oye! Mama Mollel oye! Sarah Brown je? Ndugu mwenyekiti wa UWT kata ya Sinza, katibu wa CCM kata ya Sinza kakaangu Ali, kamati nzima ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kata hii pamoja na mheshimiwa diwani, kamati ya utekelezaji ya UWT wilaya ya Ubungo, kamati ya utekelezaji ya UWT kata hii ya Sinza, wajumbe wa baraza, wanachama wa UWT, wanachama wa CCM, wenye viti wa mashina, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Nashukuru sana. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya na uzima kukutana nanyi leo katika ukumbi huu kwa wingi mkiwa na nyuso za furaha na bashasha. CCM oye! Kabla sijaendelea na kushukuru kwangu na ajenda kidogo nilizokuja nazo, ningependa nitambue uwepo wa Mheshimiwa diwani hapa, Kabla sijaendelea, anyanyuke asalimie, atueleze kwa uchache utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tokea alivyokabidhiwa ilani yetu 2020 2025. Kipindi hiki cha uongozi wake miaka miwili na miezi kadhaa, kata ya Sinza amefanya mambo gani? Kwa sababu wanawake wengi hawahudhurii kwenye mikutano yako, na juzi kwenye uwasilishaji wa ilani baadhi wengi hawakuwepo, wanatamani wasikie mambo gani mazuri na muhimu uliofanya kwa kipindi hiko kwa sababu wewe tumekukabidhi ilani yetu na ndio mtekelezaji kwenye kata hii. CCM oye! Karibu Mheshimiwa Diwani.
Ng'ara kina mama ng'ara. CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan safi. Mwenyekiti UWT wilaya ya Ubungo dadangu Samina Mashauri oye! Ndugu mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake katika wilaya yetu ya Ubungo, mwenyekiti wa UWT katika kata ya Sinza, katibu wa CCM na mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata yangu ya Sinza, ndugu yangu Halidi, wajumbe wote wa kamati ya utekelezaji wilaya, wageni wote mliopo humu ndani, itifaki imezingatia. CCM oye! Asalamu alaikum. Ninayeongea nanyi ninaitwa Raphael Nyangi Awino, nami ndiye diwani katika kata ya Sinza. Ndugu mwenyekiti, karibu sana Sinza. Sinza iko salama kisiasa kama unavyoweza kuona, lakini kwa upande wa serikali pia tuko ngangari, tupo gado. Na anasema hivyo kwa sababu mimi kama diwani na mwakilishi wa wananchi serikalini ndani ya kata ya Sinza tunafanya kazi kila kukicha kuhakikisha kwamba tunatatua kero na changamoto za wananchi. CCM oye! Na nitakuwa mchoyo wa fadhila nikisema kwamba nafanya hizo kazi peke yangu. Kiukweli ni kwamba Sinza tuna mitaa mitano, yani A, B, C, D na E, na katika mitaa hiyo yote mitano tunao wenye viti wa serikali ya mtaa ambao wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na natazama kwa haraka, naamini wengine na udhuru, lakini waliofika hivi leo ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Sinza A na Sinza B, na naamini wengine wote wanaudhuru, lakini ninachojaribu kusema Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba tunashirikiana sana. Ninashirikiana sana na wenyeviti wa serikali ya mtaa kuhakikisha kwamba tunatatua kero za wananchi na tunachochea mbele maendeleo. CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa CCM wilaya, yapata wiki moja na nusu, wiki mbili zilizopita tulikuwa tuna hafla ya kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani. Na bahati nzuri kwa nafasi yako kama mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ulipata nafasi ya kufika na kupata nakala, na naahidi mbele ya kikao hichi kwamba nitahakikisha kwamba jumuiya ya wanawake katika kata ya Sinza katika mitaa yote mitano wanapata nakala ya taarifa ya utekelezaji wa ilani. CCM oye! Na nitafanya hivyo ili kuokoa muda, kwa sababu serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan imefanya na kutekeleza miradi mingi sana ndani ya kata ya Sinza, na tukianza kuieleza yote tutaingilia muktadha mzima wa ziara yako. Lakini toshe kusema kwamba miradi na shughuli za maendeleo ya jamii kupitia idara yetu ya maendeleo ya jamii imeendelea kuwezesha wanawake, wadada na wakina mama kama ambavyo tayari imewasilishwa na katibu wa UWT kata ya Sinza. Lakini tumekuwa na miradi ya elimu ambapo katika shule zetu tano za serikali tumeendelea kujenga madarasa mapya na kukarabati madarasa mapya kama namna ya kuboresha mazingira ya utoaji elimu katika kata ya Sinza. Katika eneo la afya, hospitali yetu ya Palestina imeendelea kupokea fedha kutoka serikali kuu na miradi ya ndani, mapato ya ndani katika kutanua na kuboresha miundombinu ya utoaji wa huduma ya afya katika kata ya Sinza. CCM oye!
Ndugu mwenyekiti, miundombinu Sinza ina uhitaji mkubwa sana wa miundombinu ndani, hasa barabara za ndani, na tumeendelea kupata fedha kwa ajili ya kukarabati barabara zetu. Tuna matumaini kwamba ifikapo mwaka huu mwezi wa 10 tutaanza sasa kupokea zile barabara za lami ambazo tuliziahidi kipindi cha uchaguzi, na kwa sababu ulishiriki katika kampeni zetu, unakumbuka tulizungumza na wanasinza na tukawaahidi barabara. Tunategemea kwamba mwaka huu mwezi wa 10 tutaanza sasa kupokea barabara hizo za lami kwenye kata ya Sinza. Ndugu mwenyekiti wa CCM wilaya, siku ya jana mkuu wetu wa wilaya akishirikiana na mkurugenzi alitukabidhi hundi ya milioni 100 ambayo inakuja kukarabati na kuboresha miundombinu katika soko letu la mawasiliano simu 2000. Mama Samia Suluhu safi. Tumpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Nasema ni Mheshimiwa Rais kwa sababu japokuwa fedha hizo ni za makusanyo na makusanyo ya ndani, lakini kwa ruhusa ya Mheshimiwa Rais tunapata kibali cha kuelekeza fedha hizo katika maboresho. Na sisi kama kata ya Sinza tumekuwa wanufaika wa fedha hizo. Ndani ya wiki chache zijazo tutaanza kuona sasa kwamba soko letu la mawasiliano simu 2000 linapangwa vizuri na vibanda vyenye hadhi ya Sinza vinajengwa katika maeneo yale ili huduma za kuchechemua mapato na uchumi wa wanasinza ziendelee kutolewa katika maeneo yale. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, hafla hii ni yako, na labda niseme tu kwamba sisi kata ya Sinza, yani mimi Mheshimiwa diwani, lakini na wenye viti wa serikali ya mtaa, tunajitahidi na tunaenda kuhakikisha kwamba tunarejesha mitaa yote mitano kwa Chama cha Mapinduzi. Tutasubiri chama kitupitishie wagombea, lakini baada ya kufanya hivyo tumejipanga vyema na tumejipanga kulingana na aina ya huduma ambayo tunatoa kwa wananchi wetu. Ofisi zetu za serikali za mtaa zipo wazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini wenye viti hawa wanatoa huduma hata weekend, yani siku za mwisho wa wiki, lakini hata nyakati za usiku, kuhakikisha kwamba kero za wanasinza zinapatiwa ufumbuzi kwa haraka na tunajiweka katika nafasi bora ya kutetea nafasi hizi. Mahusiano kati ya serikali na chama ndani ya kata ya Sinza ni nzuri kuliko kipindi kingine chochote. CCM oye! Na nasema hayo nikimaanisha kwamba chama na serikali tunashirikiana sana katika shughuli zote za serikali. Viongozi wa chama wanashiriki na wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi wanashiriki, lakini katika shughuli zote za kisiasa viongozi wangu na viongozi wenzangu wenye viti wa serikali za mtaa sio tu wanashiriki, lakini pia wanachangia ili kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Sinza kinaendelea kujizatiti na ibara tano ambayo ni kukamata dola inaendelea kutekelezwa. CCM oye! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ubungo, nakukaribisha sana kwenye kata ya Sinza. Jisikie huko nyumbani. Sinza ni karibu na Ubungo. Wakati wowote unapojisikia kula chakula kizuri, basi karibu katika viunga vya Sinza. Tuna Golden Fork na maeneo mengine mazuri. Basi usiwe mgeni tena, unakuja katika shughuli kama hizi, lakini pia jisikie huru kutembelea Sinza yetu ambayo ni tulivu na salama. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Diwani. Amenitabiria hapa, alikuwa ananiita mara kwa mara mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wilaya, lakini mimi ni wa UWT, inshallah na mimi nitakuwa wa CCM. CCM oye! Napenda nitambue uwepo wa waheshimiwa wenye viti wetu wa serikali ya mtaa, lakini pia viongozi wetu wa chama ngazi ya matawi. Nimemwona katibu wa tawi, mwenyekiti, katibu wa tawi wa Sinza C, mwenyekiti wa tawi. Napenda nitambue uwepo wenu. Asalamu alaikum. Awali ya yote ningependa kujitambulisha. Naitwa Samina Patrick Mashauri, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa CCM Tanzania, lakini kwa wilaya ya Ubungo. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana wanasinza. Wanawake mmejaa kwa wingi, mmependeza. Pamoja leo ni weekend, ilikuwa muwe nyumbani na familia, lakini nawashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Tujipigie makofi basi. Nami niungane na wenzangu Kuchukua nafasi hii kwa niaba ya mkutano mkuu wa UWT wilaya ya Ubungo siku ya tarehe 24 mwezi wa 9 2022 ulifanyika uchaguzi wa UWT wilaya ya Ubungo. Mlinipigia kura nyingi wajumbe wa baraza mliotoka Sinza, asanteni sana. Uchaguzi Dar es Salaam ulikuwa mgumu kwa wilaya ya Ubungo. Dar es Salaam tuna wilaya 5, lakini jinsi gani uchaguzi wangu ulikuwa mgumu, wilaya zote 4 walirudishwa majina matatu, lakini Ubungo tulirudishwa majina 4. Kwa hiyo ilipelekea uchaguzi uwe mgumu, lakini tulifanya uchaguzi mara 2, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa awamu zote niliweza kuongoza kwa kura. Mara ya kwanza nilipata kura 113, sikuvuka nusu. Utaratibu wetu ni kurudia, tukarudia wawili, nikapata kura 217. Asanteni sana, nawashukuru. Sio kwa uwezo wangu bali ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Aliamua mwaka 2022 2027 inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia ni wakati wa Samina Patrick Mashauri. Pamoja kwamba ni kijana lakini mliniamini, nami nawaahidi sitowaangusha. Nitajitahidi kushirikiana na kamati yangu ya utekelezaji na wajumbe mabingwa kabisa wakubwa wamenizidi umri, tutashirikiana kuongoza jumuiya hii kwa hekima na busara ya hali ya juu. CCM oye! Mnajua wanawake tukikaa pamoja lazima kuna misuguano, mitikisiko, lakini nitajitahidi inshallah kuifanya UWT ya wilaya ya Ubungo iwe ni ya tofauti kama dhumuni na malengo inayotuelekeza kwenye kanuni yetu ya UWT ni kuwaunganisha wanawake wa Tanzania wote tuwe kitu kimoja, tuungane. Wanawake tuna changamoto nyingi, lakini tuna ajenda zetu zinazofanana, ukitoa itikadi ya chama, dini, au sio wanawake wenzangu? Lakini pia imelenga kumkomboa mwanamke kisiasa, kijamii, kiuchumi. Na leo ni kwenye msafara wangu nimeongozana na afisa maendeleo ya jamii idara ya mikopo kwenye halmashauri yetu, yupo hapa. Lengo kubwa ni kuwakomboa wanawake kiuchumi. Tunajua changamoto kubwa ya wanawake ni uchumi, tuwe na uchumi wetu wenyewe. CCM oye! Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuupiga mwingi. Mama Samia oye! Kwa kweli tuendelee kumuombea mwanamke mwenzetu shupavu, hodari, jemedari. Alipata nafasi ile ya urais katika kipindi kigumu. Msiba ni ghafla umetokea, msiba tarehe 17 Machi 2021, tarehe 19 anakabidhiwa madaraka, anakwenda kuapishwa kuwa rais wa nchi. Ingekuwa ni harusi tungeweza kupanga, lakini jambo la msiba ni la ghafla. Lakini mama yule ameendelea kuwa na nguvu, katuvusha vyema. Hatukukaa vizuri, gonjwa la korona likaja, lakini hatukutetereka. Hatujakaa vizuri, vita vya Ukraine vilisababisha dunia nzima itikisike kwa uchumi, lakini aliendelea kutusii, kutulinda tusitetereke. Hakutokea misuguano yote ndani ya nchi, na sasa hivi ametanua wigo Tanzania kimataifa, tuko vizuri. Kwa upande wa demokrasia ameimarisha, tuko vizuri. Sasa tujipange wanawake wenzangu kutumia fursa hii, kipindi hiki ambacho yuko madarakani mwanamke mwenzetu. Tusiwe wanyonge, tusikate tamaa, tusikatishwe tamaa, tujione tunaweza, tukipewa nafasi tunaitumia. Lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini sisi wanawake. Tunaona amechagua wanawake wengi katika nyadhifa mbalimbali. Amechagua mawaziri, wakurugenzi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wengi wanawake. Kwa hiyo na sisi wanawake tunaelekea kwenye uchaguzi 2024, wanawake wenzangu, tujitathmini, tujipime, tukiona tunaweza tuchukue fomu. CCM oye! Mheshimiwa ndugu mjumbe wa halmashauri kuu aliuliza hapa, wangapi wanataka kugombea serikali ya mtaa wenye viti? Mikono ilikuwa michache sana Sinza. Naona wanawake wengi mna sifa hapa za kuwa wenye viti. CCM oye! Cha kusikitika kabisa, mwenyekiti wa UWT kata hii, Sinza ina mitaa mitano. Mitaa yote mitano hakuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa mwanamke hata mmoja. Basi niwaombe wanawake wenzangu, mnivishe nguo nami Sinza nitoe wanawake. Mwenye viti mtanisamee kidogo, tutagawana hii mitaa. CCM oye! Lakini muone mnaweza, mna muda. Maana yake sio mnapewa majukumu hayo mazito, ofisini hamuonekani, mkipigiwa simu mkobize. Hatukatai kuwa na shughuli yako ya kutafuta riziki, lakini na majukumu uliyowaombea uyafanyie haki. Nadokezwa hapa makatibu wa chama ni wanne ndani ya chama. Tunataka kwenye serikali na sisi tupate uwakilishi. Uongo kweli? Basi nadhani kwa sura hizi na mwitikio huu tutapata fomu nyingi sana kule wilaya za wanawake kutoka kata ya Sinza. Nami kwa sababu niliahidi kusimama kuwatetea, kushirikiana na nyinyi, basi tutapanda juu ya meza kule kutetea wanawake wenye sifa warudishwe majina yao. Naingia kikao cha kamati ya siasa, lakini pia naingia halmashauri kuu pamoja na viongozi wenu wa nne kutoka kata hii ya Sinza. Tutajitahidi kutetea wanawake wengi. Hiyo 50 kwa 50 tunayoitetea sasa, hata tusipoifikia basi tuikaribie. CCM oye! Lakini pia napenda kuwapongeza kwa mwenyekiti wa UWT na katibu pamoja na kamati yenu ya utekelezaji kwa ripoti nzuri ya utekelezaji wa kazi yenu, taarifa yenu ya kazi ya miezi mitatu. Hongereni sana. Mna mahusiano mazuri ya chama na serikali, ndio maana tuna viongozi wetu wa serikali, tuna kamati ya siasa nzima ya kata ya Sinza wako hapa, lakini pia viongozi wetu wa matawi wa Chama cha Mapinduzi wako hapa. Hongereni sana. Katibu wa CCM wa kata hii Halidi kakaangu, usituchoke, endelea kutulea hata kwenye mapungufu usiache kuturekebisha, lakini uturekebishe kwa namna bora, kwa kujenga, sio kwa kusambaratisha. CCM oye! Kwa sababu sisi ni watoto wenu. Chama cha Mapinduzi kina watoto watatu: jumuiya ya vijana, jumuiya ya wanawake na jumuiya ya wazazi. Lakini ndugu zangu wanawake, jumuiya hii ya wanawake ndio inayotegemewa na ushindi wowote wa Chama cha Mapinduzi. Hili ni jeshi kubwa. CCM oye! Jeshi kubwa oye! Asilimia 55 au 60 kama sikosei za ushindi wa Chama cha Mapinduzi inategemea wanawake. Basi muendelee kuilinda jumuiya hii, kuitetea kwa sababu ndio iko sehemu zote. Tuilinde jeshi hili kwa ajili ya chaguzi zetu. Na ndio maana nimeongozana na afisa mikopo hapa, akitutengenezea mikopo vizuri, wanawake mkapata mikopo mingi, mkaimarisha uchumi, tutalinda kura za CCM hapa. Lakini wanawake hao tukiwafanya wanyonge, tutawakosa kwenye chaguzi zetu. Ni wakulinda kama mboni ya jicho. CCM oye! Wanawake tunakuwa wavumilivu hata kwenye chaguzi. Tunakaa kwenye foleni asubuhi mpaka mchana. Lakini wanaume akikaa nusu saa tu anaona amechelewa, anaondoka. Kwa hiyo ni jukumu lenu Chama cha Mapinduzi kuilinda jumuiya hii. Lakini pia kuhakikisha wanawake wengi tunawapata wanajiunga na Chama cha Mapinduzi, lakini wanawake wengi wanajiunga na jumuiya yetu ya UWT ili tukashawishi na wengine. CCM oye! Nimeona uingizaji wa wanachama wengi. Nimeona ulipaji wa ada pia unasuasua. Sasa tunaendaje kwenye uchaguzi ndugu zangu tukiwa hatuna jeshi imara? Lazima tupate jeshi. Kupata jeshi ni kujiunga na Chama cha Mapinduzi, tupate kadi, kujiunga na jumuiya ya wanawake, lakini pia kulipa ada. Ulipaji wa ada nimeona mwenyekiti na katibu wa kusuasua. Wengi waliokuwa wanachama wapya ndio wanaonyesha wamelipa ada, lakini wanachama wa nyuma walivyopata kadi tu wametulia. Tutapataje mapato kwenye jumuiya yetu? Kwa sababu kuna asilimia zinashuka huku chini. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tuhimizane kulipa, kujiunga na Chama cha Mapinduzi tupate kadi, lakini pia kadi yako iwe hai. Kuwa hai ina maana ilipwe. Tunasema wengi tunaenda kugombea serikali ya mtaa. Mchakato unaanzia ndani ya CCM. Kama huna kadi huwezi kuqualify. Lakini unaweza ukawa na kadi kama hujailipia ada pia wewe sio hauko hai.
Kwa lazima tujiandae, tuwe tayari kwa ajili ya mapambano kwa kukata kadi ya CCM, kadi ya UWT, lakini pia tulipie ada na tujiunge kielektroniki. Dunia sasa hivi ni kidigitali, mama zangu. Kwa hiyo lazima tujiunge kwenye mfumo wa kidigitali. Unajiunga kwa control number moja, lakini ina contain kadi zako zote, kama UWT, kama wazazi, kama UVCCM. Kwa sababu wanawake tumepata bahati, sisi tunaweza tukawa wazazi, tunaweza tukawa vijana, tunaweza tukawa na jumuiya yetu ya UWT. Tukiwa na kadi yetu kubwa ya chama, tuna kadi zetu nne, zote zinaingia kwenye mfumo wa kadi moja ya kielektroniki. Lakini pia niwapongeze, baada tu ya kuchaguliwa mmeshuka kwenye matawi kushukuru, nawapongeza sana. Lakini pia hamkupoa ndugu zangu, mkafanya semina, nami nilihudhuria pale. Naamini wenye viti na makatibu wa UWT walinolewa, sasa wanafanya kazi kwa kujua kitu gani kinatakiwa. Hongereni sana viongozi wangu. Lakini pia niwapongeze maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa CCM. Mlitembelea hospitali ya Palestina kuona wagonjwa na kuwafariji kwa zawadi mbalimbali. Hongereni sana. Lakini pia poleni kwa misiba mbalimbali iliyowapata wanachama wetu wa UWT. Lakini pia viongozi wangu hamkuwa nyuma, mlishiriki kwenye misiba, lakini pia mlienda kuwashika mkono. Hongereni, na ndio UWT ya upendo tunayoitaka. Hongereni sana. UWT ni ya huruma, ni ya upendo. Miaka ya nyuma tulisema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Sasa hivi tunaipinga hiyo kauli. Sasa hivi rafiki wa mwanamke ni nani? Rafiki wa mwanamke ni nani? Tupendane, tuache majungu. Tunaenda kwenye uchaguzi sasa, ndo utasikia kashfa, yule mlevi, yule malaya, yule muhuni, yule alikuwa anatembea na fulani. Kwa nini kabla ya uchaguzi hatukusema maneno haya? Na hata kama mtu anakosea, tukosoane kwa kistaarabu. Ukimkashifu mwanamke mwenzako, umejikashifu wewe. Kwa ndugu zangu, tunaelekea kwenye uchaguzi, tukashirikiane, nadhani utakuwa uchaguzi mzuri. Na wanawake wa Sinza ni wastaarabu, ni wajanja. Sinza kweli ni kwa wajanja. Sasa tusifanye mambo ambayo ni kama ya washamba. CCM oye! Sinza oye! Nashukuru kwa mapokezi mazuri. Lengo ya ziara hii na kamati yangu ya utekelezaji ilikuwa ni kuja kushukuru na kujitambulisha. Lakini kiwa kama mwenyekiti sitowiwa kuondoka ndani ya ukumbi huu bila kuongea maneno machache. Lakini ndugu zangu wanawake, tumepata janga kubwa sana duniani na Tanzania kwa ujumla. Janga la ushoga na ulawiti kwa watoto wetu, usagaji, wanaoana wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Tutakuwa na kizazi gani hapo mbele? Hatutozaliana, na taifa lolote linahitaji wingi wa watu. Baada ya miaka michache, ndugu zangu, tusipomuomba Mwenyezi Mungu na kumtaka radhi, tutakuwa na taifa baya sana. Tuchukue jukumu letu kama wanawake, kama mama, kuwalinda watoto wetu, na sio kuwalinda tu, kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi yote na majanga yote dhidi ya watoto wetu. Wale wa Kristo tuwapeleke watoto wetu kanisani, tuwapeleke Sunday school. Wale Waislamu tuwapeleke misikitini, tuwahimize waende madrasa, wakawe na hofu ya Mungu. Lakini pia tuongee na vijana wetu wasipende kupokea vizawadi huko njiani, vichipsi kuku, vipesa pesa. Tuongee nao, wengine sio watu wazuri, wanatuharibia watoto wetu. Lakini kubwa, tunapopata wageni nyumbani tusiwalaze na watoto wetu, hatujui mazingira waliotoka nayo. Utafiti unaonyesha 60% ya ukatili wa watoto wetu unaanzia nyumbani, 40% ndio shuleni na njiani. Kwa hiyo 60% zile ziko ndani ya familia zetu. Tuongee na watoto wetu. Kesi ziko mbalimbali Tanzania, watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa, yaani ni mtihani. Wilaya ya Ubungo tuna janga, tuna kesi kubwa saizi.
Shule ya sekondari Mburahati, binti wa form 2 amepewa ujauzito na babake mzazi. Mtoto analetewa chips kuku kila siku, mtoto anapelekwa shule na pikipiki, anafuatwa na baba. Mama anasema mashallah, baba anampenda binti yake. Kumbe asubuhi mama akiondoka alfajiri kwenda kwenye shughuli zake, baba anaingia chumbani kwa binti. Amemkatisha binti masomo, atazaa kwenye umri mdogo ambayo inampelekea anaweza akapata hata fistula au akapoteza maisha yeye pamoja na mtoto. Bado binti mdogo miaka 16. Baadhi ya wababa hawana uaminifu pia. Kwa pia tuendelee kuwaombea wanaume wetu, tuwaombee watoto wetu. CCM oye! Ndio maana nilitaka pia kumkuta afisa ustawi hapa, kwa sababu Sinza na yenyewe imechangamka kwa matukio, atupe kidogo historia au yani ripoti ndogo kuhusu takwimu kwenye kata hii ya Sinza ikoje, lakini hatujampata. Tunaamini next time tutakuwa naye, tutaendelea kujua takwimu zikoje ili kuendelea kulinda watoto wetu. CCM oye! Lakini pia naendelea kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge Kitila Mkumbo, anawasalimia sana. Alitamani kuambatana na mimi kwenye ziara hii kuja kuwasalimia wamama, lakini majukumu ya kibunge amembana, lakini ameniambia niwafikishie salamu, anawapenda sana. Lakini pia naendelea kumpongeza Mheshimiwa diwani wa kata hii, anaendelea kuupiga mwingi kule halmashauri katika madiwani matata machachari, na yeye yupo anawasemeni vizuri sana, hongereni sana. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wenye viti wetu wa serikali ya mtaa, hongereni sana. Mungu awajalie pamoja. Tunataka na wanawake wawepo kwenye serikali ya mtaa, lakini na nyie Mungu ikimpendeza mrudi. Mrudi kwa sababu gani? Kata hii na mitaa mitano. Kuna ugeni wa mwenyekiti wa UWT wilaya hii ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa. Najua mna kazi nyingi, lakini mkaona twende tukamsikilize. Hongereni sana.
Kina mama